Nilipiga zangu
Of anyone about
Niko sasa mimi napenda tu
mguu tu hapa.
how much money you can actually make.
madredi kisi kwa nabadilisha ma style ndio tena ite.
I want you to capitalize on a limited
Sijafika bado.
Dread unakuwa badilisha style.
opportunity that can have you cashing out a massive check in the next
Nilisimamia nasimamia hapa hapa Delex hapa.
Eh?
30 days. This
Eh.
Yeah.
opportunity won't last long, and it's perfect for anyone who's been in a car accident in
Anikoshia.
Delex hapa kwa brother hapa kando nani.
the last 2 years.
Na afu na aka.
Do you still think it's impossible?
Nilinunua ndo uplani ndio kwa nunua kama
Ndo kwenye nikingali na
I'm willing to guarantee that by clicking on the
ndo ukato huu.
nitaenda.
Hapana sana mimi niko hata kupenda kwa fulani
link below and filling out the 15-second quiz, you will get an instant quote on how much your case is worth.
Nitaenda tu.
And me and my team will help you get the money you
Ah.
Nitakuya tu mimi mwenyewe.
deserve in as little as the next 30
Wako utakia siku nyingine online.
Ah, naruka kwa ile.
days. Still think it's too good to
Na hakuna
Sawa sawa.
be true?
kabisa.
Let me tell you about our client, Stephen.
Hakuna bei eh.
Now, when Stephen first came to us, he was really unsure if his case was going to be worth anything.
Na hii kuna hiyo niliona hiyo sasa.
He was facing a lot of uncertainties in his
Ndio ndio kuna kana bana.
Eh.
life, and he didn't know if he was going to get paid for his injury at all.
Hata kwa mwingine wananiambia ndio 12.
Turns out, after filing a claim with us, he was able to take home over
Yaani hiyo ni ndefu, hii ni fupi sana.
Lakini jana ngapi jana ni?
$100,000 in settlement from an accident that was over a year ago.
Okay, hii eh. Sawa.
It's possible.
Sasa kununua.
No matter what you thought in the past, you can get the money you're owed and probably a lot more than what you were expecting.
Nitajua kusuka mikono. Nisuke mbenjo hapana.
Simply click the button below and answer the questions about your case, and you'll get an
Ndio si jo, tunatoka mikono vya kawaida.
Hii.
instant quote about what your case is worth.
Utanitia wapi? Ziko wapi tena hizi?
And if you qualify, an attorney from our team will lay out a game plan instantly and for free.
Mhm. Sina kofia nataka hizi.
The fact that you've been through this pain means that you deserve to be compensated.
Ulipokrosho. Nimesema hizo ndio sasa ni tena ina nzuri.
Together, we'll
Sikuwa ni nikajua iki.
Kwake.
Ila ba huko. Mbona shapo hii mpaka
Kujopendeza kwanza. Kwanza ndipo jobwela ng'ombe. Ila selongo
Ndio
Urugante. Imo mpaka nje ya sasa.
yaani mpaka kuna
Na hizo niliona lakini nikashindwa kuchukua rangi. Rangi ya rouge.
Oh. Yaani wanawakia mjini.
Watachanua.
Nani kombolela ushatoa siku. Sijui kama unaangalia wapi lakini.
Ongolena.
Hey,
Naiona huko.
uko hiyo ni
Kama jaka kipande kipande, ila jana niliangalia kusi.
ah. Watanzania washakuwa na tabia mbaya sana.
Mdogo mdogo.
Hapana, yaani mpaka kuna lipia.
Sasa hizo hapo sasa mimi sijui hizo hapo naweza
Ah, mimi mbele nilikuwa nalipia, najua alikuwa kibei. Inaweza kuwa nalipa tu na kama tu dala, kama $1 kuita.
eh.
Leo wanakaa nalipisha 500 tu. Sasa watu watumia dala moja dala mbili wanafanyia kama vile wiki ita. Kwa mifanya mbele na vile somo.
Ah.
Mimi napenda hata hivi na nijua kadi. Nataka naangalia kila siku.
Sijui na kuna tikiti kwa upande.
Kwa jua kali si unaona hivi leo eh.
Nikiacha kazi na kupigia simu.
Ukiandika tu jua kali, yaani kama gani natoa hivi leo. Ukipita masaa 24 wanakutaka. Kabla masaa 24 ndio unaona kila siku.
Jua kali tena inaenda
Mimi jua kali nataka niangalie. Yaani kila siku ndio tena leo utaangalia tena.
lakini kutoka mwaka mmoja.
Akisha
Tunatoa kuanzia siku ya tatu jua kali. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya posho, ya kwanza watu wake na ya pili watu wake.
bado sana simu tena na
Eh.
Mimi naangalia kila siku jua kali. Sipitisha yake. Hata shakuwa kitanda kikumbuka tu. Na ngoja chicha na lala.
Kisha mwakisoleana sielewi kama niangalia.
mimi na nzuri.
Ishaendelea ile picha mimi naipenda.
Sawa nzuri kabisa. Nilikuwa naona vipande hauelewi vizuri.
Naipendaga. Maria ashakuwa mimba, ana ishaolewa, lakini ashaanza jifunza bwanake.
Aisha lakini
Yote niko naona. Kule kwengine kwa semeni nako mtoto wake ashakuwa mimba.
Aisha kwa mimba ya kale kamtoto.
Si niliona jana kwanza alilia. Lakini ashaambia bwanake sasa ni ya wanawake. Ashaambia hivi. Hivi nana furahi jana.
Ijana furahi na ule naye shajua kama ni mimba yake, ila yeye alikatala tu.
Ndio hapo. Hata anakuja ndio mke wangu mlikuwa bibi yake. Mwenye kwa yuko mnyumba na bwanake.
Aisha anatongoza je, wewe mwenye kofia mimba.
Iko akitongoza ule mama ya profesa.
Kwa mtongoza ule afro.
Yule mimi na nani?
Niko naiona jua kali. Kisha Yaani kuanzia siku ya 5 mpaka yaani ukiandika tu jua kali leo.
Yaani leo nitatoka.
Unaandika leo Jumapili leo utaona ingana masaka sasa hii.
Ah.
Mpaka sasa yako yao.
YouTube jua kali si mpaka hapo.
Eh.
Ye, anaonyesha msikosi.
Niangalie. Yaani siku mbili wiki, siku mbili ndio wapangi wanatoa.
Mm.
Itaishaka hiyo.
Jua kali itaishi.
Nilikuwa fuatilia kumonela naye.
Kwa maneno ya mbele ni angalia tu YouTube. Sasa hii ya pili ni kama kuna nani?
Hii itakuwa ingine.
Ni series tu, yaani bado banaendelea.
Hii ya kitu maisha.
Ile picha nanipa mara kumonela na shaikaka na ndio ibeki. Yaani kumonela. Ya. Wanakupigia.
Mteja huyo?
Wanakupigia Jacques Sadiki kwa Jacques Sadiki.
Hapana.
Bebe.
Thank you.
Babodwa.
Mapema.
Ah?
Mapema.
Alo.
Akusikia.
Ah, sikiwa tu kubunyani.
Halo. Thank you. Kake. Bala lani.
Shika jamani.
Mapema. Tafuta kitu.
Seba hii hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida. Yes, tunazidi kukiwasha, tunazidi kutimba. E bana, leo bana tunakuja maeneo fulani hivi amazing sana. Niko maeneo ya Delexi ya hii hapa ni Georgia, ya Georgia kabisa. Niko maeneo ya Delexi, nakuja kupiga mastori na moja kati ya mabraza ambao wanaeleweka sana, ni mabraza ambao wako smart sana. Ya, ni mtu ambaye ana muda mrefu sana hapa Marekani, ya sijui kama anaweza akawa na miezi mingapi, lakini ni anakuja kuonesha kitu ambacho ni kigeni sana kwa watu wengi, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawafikirii kama jinsi yeye anavyofikiria. Ya, na watu wengi sana wanauliza, Marekani ikoje? Eh bana, hii ndo Marekani. Hapa tuko mji wa Georgia, Atlanta. Eh bana, mtangazaji wenu unaitwa Alpha OG au Alpha Monyama, nazidi kukiwasha kama hivyo. Yes, tunakwenda kupiga naye mastori, hatutomuacha salama kwa siku ya leo, yani lazima tuhakikishe tunajua nini ambacho anakwenda kukifanya. Eh bana, kaka, mambo vipi?
Poa, ameniaje?
Fresh mzima?
Mzima ndugu yangu.
Wa afya kabisa.
Ah, kama kawaida.
Ya, watazamaji wanataka kujua majina yako, labda unaitwa nani?
Ah, kama kawaida mimi naitwa John.
John.
Yes.
Kwa hii hapa ndo nyumbani au unaweza ukasemaje tu?
Yaani nyumbani tena ofisini.
Yaani ni nyumbani na maeneo ya kazi, yani ofisini.
Kama kawaida.
Yeah, tunaona hapo unafanya kama vile unasukasuka nini, tunaona unasukasuka, lakini hatujui kuwa ndo kazi inaanza au ndo labda utazidisha kazi.
Ndio kwanza kazi inaanza.
Yeah. Ebane, kama mnavyoona, ebane, hii ni MT Tiger TV, niko na brother hapa, tunazidi kupiga mastori na hatutomwacha kabisa. Yeah, huyu hapa ni Alpha OG. Yes brother, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na kazi ambayo unakwenda kuifanya muda huu? Labda ni kipindi gani ambako ulipangilia kufanya hii kazi, au ni muda gani ambao labda ulifikiria huko Afrika ukasema da, nikifika kule lazima nianzishe kazi kama hii?
Kwanza kabla yote ni kazi yangu ambayo ni kazi ambayo nitokea muda mrefu sana naifanya. Na ndo kazi ya maisha yangu kwa kifupi. Sio kwamba nakurupuka, hapana. Nafanya kitu ambacho nakielewa, maana ndo maisha yangu, ndo kazi yangu. Yes.
Yes, bana, brother anatuambia kuwa ni kazi ya maisha yake, ni kazi ambayo alikomalia yani. Yeah. Yes brother, kama tunavyokuona nini, wewe ni mtu ambaye ni unaonekana ni star star sana nini, kwa sababu unavyoonekana tu kwanza una matatu kibao, labda sijui unaweza kutuambiaje kuhusiana na hivi vitu ambao unaweka hapa matatu nini, na pia unafanya kazi hiyo au
Ndio, ni kweli hiyo kazi mimi naifanya, na licha kwamba mimi na matatu, lakini isitoshe mimi nachora vile vile tattoo.
kwa unachora
Yote akitaka anakuja kuchora tu bila shida yoyote.
Bana vijana, kama mnavyoona hapa, blaza anatuambia kuwa anachora tattoo na mtu yoyote akitaka anakuja anamchora tattoo. Kwa yule msanii wowote, kwa sababu wasanii zaidi ndo anatakaga vitu kama hivyo. Bana, unakaribishwa. Blaza anakukaribisha kwa sababu ya kuchora tattoo. Bana, labda blaza unaweza kutuambia hii salon yako ina muda gani hapa labda?
Kwa kweli ina mwezi mmoja tu.
Yes, bana, hii salon ina mwezi mmoja kama na wiki kama ngapi au sio? Yeah, tunazidi kupiga mastori na braza, tunazidi kupiga naye mastori kabisa kwa sababu ni kitu ambacho ni kigeni sana upande wangu. Toka nitoke Afrika mpaka sasa hivi niko hapa. Braza ni mtu ambaye anaonesha kitu kia maana sana, kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye nani, kwenye jamii yetu kabisa. Ya labda unaweza ukatuambia kwenye huo msuko ama kwenye hiyo style ambayo unamchora dada yetu hapo, labda aligharimu shilingi ngapi, au labda unawaga unasukia kwa shilingi ngapi labda?
Swala zima la msuko hapo. Ya hapa namtengenezea swala zima la huyu hapa ni dola 50 tu kwa kifupi, ila yeye mwenyewe ndo anajua. Kwani siri ya kambi.
Yes. Bana, mnakaribishwa sana, mnakaribishwa sana hapa tuko kwa braza kinyozi. Ana shave pia au sio?
Kama kawaida.
Yes, ana shave pia, lakini pia anasuka kama hivi. Kwa hiyo mnakaribishwa kabisa madada wote wa hapa Georgia, lakini pia na states zingine kama mtakuwa ready bana, mnakaribishwa hapa kwa blaza. Yes, bana, neno moja basi kwa watu ambao labda watahitaji content yako nini, labda unaweza ukawatajia namba bana, kama mnanihitaji pigeni namba hivi, au Facebook, Twitter nini, Instagram, TikTok, unajua tena.
Kwanza na appreciate sana kwa swala zima la kunisupport, kwa sababu unajua unapo kitu kama hichi ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda public. Yes. Alafu ni mtu mmoja ambao kwa sema kwamba umeni inspire kwa kifupi. Yes. Ina maana kwamba hapa tupo Georgia, Celeste, namba yangu ni yani 77 02 56 76 46. Ila sasa hapa tunakuja kutafuta ya kwamba watu wa kusupport ni sisi, bado wageni, ni lazima mtusapoti, madada zetu waje watengeneze vizuri, wafike hapa kwa saluni ya John. Kila kitu kinawezekana, kupiga makeup, kufanya kila kitu, yani makeup, kucha, dread, kubandika vitu kama hivi, mawevingi, kila kitu kinawezekana, hamna shida yoyote, kupamba maharusi, yani kila kitu sisi tunaweza. Na siko peke yangu, ila niko na dogo langu ule pale. Yes. Nafikiri mwenyewe anaweza kujitambulisha vile vile kwa sababu anaitambua vizuri. Yes. Huyu hapo anaitwa Jack. Huyu hapo.
Yes, bana, blaza.
At least kidogo naye akajitambulisha, afu niko na mke wangu vile vile. Huyu hapo.
Bana, blaza anaamua kuyaweka wazi. Anasema kuwa ofisi yake hayupo mwenyewe, yupo na mdogo wake fulani hivi amazing sana. Mdogo wake naona kama anajificha. Njoo huku kaka, njoo huku. Njoo huku kaka. Yes, naye pia atakwenda kutupatia maoni watatu ambao labda ameona ama ni kitu gani ambacho atakiongea. Tusubiri tusikie. Kaka niaje?
Ah, fresh tu.
Mzima?
Ah, shukuru Mungu.
Vipi mambo ya ofisi, anasemaje?
Ah, Mungu ana bless.
Ana bless.
Ya amani amani. Labda wenyewe.
Ah, ni fresh. Vipi lakini unasemaje kuhusu ofisi? Unaonaje hali ya hapa ofisini ikoje labda?
Ah, tunajaribu tu, tunapambana pambana licha tu bado hivyo wateja bado wengi bado hawajajua kazi, lakini tunawaomba sana waendelee kufika. Tunaona kazi yenyewe ndio hivyo, tunapambana pambana kidogo kidogo. Ya, ndio hivyo kabisa.
Yes, na wewe unatuambiaje labda kwenye hizi hatua ambazo blaza yupo kama hivi anavyoweka hivi, na wewe pia ni uko vizuri au?
Ya, na mimi niko mmoja wapo, na huyu ndo mwalimu wangu na ndo alianza kunifundisha kazi tangia kambini kule mpaka tulipofika hapa Marekani. So mimi na muda kidogo, lakini bado ana miezi kama miwili hapa. Ya, Kwa hivyo tumeendeleza kazi yetu kuanzia, so hatujaanza, yani tuna muda sana tumeanza, lakini tunapambana pambana kidogo kidogo, tukipata tunakula, ndio hivyo tena, maisha ndio hivyo tena. Kwa hivyo tunaweza tukashukuru sana kwa kutangazia kazi yetu. Kwa hiyo wateja waendelee kufika, kazi ipo vizuri, tunaendelea kupambana na kazi yenyewe inajionyesha kabisa. Ya ndio hivyo kabisa, tunaendelea kupambana pambana.
Yes, bana, huyu hapa ni moja kati ya mdogo wake na blaza hapa. Anakwenda kutuwekea vitu wazi kabisa. Bana, anasema kuwa kazi ipo na kama mnavyoona hapa kweli blaza anajumuika, anapiga piga kazi hapa kama hivi. Yes, yeye ndo bado alikuwa anaingia ingia, yeah, alikuwa bado anatoka, sijui anatokea wapi, si unajua tena vijana. Yes, bana, blaza alituambia wazi kuwa ana mke wake hapa na inatakiwa muone, mjue mke wake, sio labda eti mnakuja kusukwa hapa, mnakuja na umbea wenu, mambo mengi kama mnavyojua. Kwa hivyo huyu hapa ndo mke wake, mke wa blaza, yeah, lakini pia naye tutakwenda kumjua anaitwa nani na atatuambia kuwa labda wana family kama watoto wangapi na mambo mengine kama hivyo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shem kama shem, au sio?
Shem kama shem. Sio.
Yes, vipi lakini unasemaje kuhusiana na blaza hapa kwa hii kazi yake ambayo anaifanyaga? Wewe unaona nini zaidi sana? Wewe au labda unakuwa unafikiria huyu mtu labda ananichiti kwa sababu atakuwa yuko humu na watu anafanya zake kazi, wewe una kazi zako kule, labda unapika, unafanya mambo mengine, wewe unakuwa unajisikiaje ama unafikiria kitu gani labda?
Amna, nimeshazoea kwa sababu toka kambini alikuwa kwenye mishemishe zake tu za kusuka na niacha, yeye anaenda huko wala hakuna tatizo yoyote.
Kwa hiyo hauwezi ukafikiria labda bana huyu mtu yuko huku tu anajifungia na mtu na mteja anafanya fanya kazi kama hizo, afu ni mteja wa kike, au hakuna kitu ambacho labda unafikiria nini?
Amna, nimeshazoea tu. Ni changamoto tu ya kazi ila amna.
Kwa unamzoea nani mume wako?
Ndio, nimeshazoea tu sana, nimeshazoea. Sio hapa tu Marekani, toka huko kambini ambapo tumetoka.
Kwa hiyo labda una muda gani na yeye? Mna muda gani?
Ina miaka kama 4 hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Labda family size, mna family size ya watu wangapi?
Kwa mimi na watoto wawili kabisa. Mimi na yeye tuna watoto wawili, tuna wa kike na wa kiume.
Mna watoto wawili wa kike na wa kiume.
Yeah.
Kwa hiyo labda kuna ambao alizazaa huko huko nini?
Amna, bado ni mimi tu.
Ni wewe tu.
Yeah.
Mama lao.
Mama lao.
Eh bana, huyu ndo mke wa blaza, huyu ndo mke wa blaza kabisa, ila haujatuambia majina, labda majina.
Kwa majina naitwa Christina Masumbuko.
Yes, eh bana, ni Christina, da Christina hapa, au tunaweza tukamuita shemeji, shemela kama hivyo yani. Mume wake ndo huyu hapa anafafama kama vile ana sijui kusuka, sijui kufanyeje ama kuweka wigi. Mimi hivyo sivijui kwa sababu mimi mambo ya saluni huku sio mzoefu sana ye. Yeah. Eh bana, kama ndo hivyo, kama mnamuona hapa hivi blaza anawekaweka wigi na mdogo wake huyu hapa, mdogo wake wa kazi. Yes. Wanazidi kuwakilisha kwenye salo yao nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana kwenye hii salo iko hapa maeneo ya Delexi kwa yeyote yule ambaye ataona. Kwanza kuna watu ambao najua wanapenda mambo ya makeup sana, so karibuni, karibuni sana kwa mambo ya makeup, yuko hapa kama alivyosema wedding, sombe, sijui nini, mambo yote yale ambayo labda yanahusiana na labda unataka kwenda kanisani, unataka upendeze, njoo hapa watakupendezesha. Ya tuko maeneo ya Delexi, Delexi kama mnapajua, na kama upajui kama alivyotaja namba pale, weka namba yake mpigie. Yes, au tufuatilie kwenye mitandao yetu ya utatupata kabisa kama kawaida. Kama mnavyoona hapa, blaza anaelekea kumaliza maliza mteja wake, anaenda kutengeneza tengeneza kidogo kidogo nini. Yes. Ya tunarudi tena kwa blaza, hatujatoka kwa blaza, hatupoi, tuko hapa. Eh bana, huyu ni MT Tiger. Ya. Yes, eh bana, MT Tiger TV inakukaribisha, inakukaribisha kabisa. Tunazidi kupiga mastori na blaza. Yes blaza, tunataka kujua kuhusiana na hii kazi yako, labda ulifikiriaje labda kipindi unatoka Afrika? Ya, ulifikiriaje ukifika hapa Marekani, ulifikiri labda utapakuta pakoje?
Kwa kwanza kwa kweli ni story kubwa sana. Alafu ni swala gumu.
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia mtu anavyofikiria Marekani na jinsi unavyoikuta tofauti sana.
Kweli kabisa.
Na kikubwa sana sana swala zima la mtu, kipaji ni kitu kizuri sana kwenye maisha.
Ndio, ndio.
Yes, kwa sababu ukija kuangalia katika maneno ya kuambiwa na kushuhudia ni vitu vile tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Na kuna kitu fulani ambacho nimejifunza sana, tena nimejifunza mno. Na ndio kile kitu ambacho naambia kwamba wahenga wanasema kwamba kuwa yaone, ya kuambiwa yana uongo.
Ndio. Kweli.
Na ndio hichi kitu ambacho tumekuja kushuhudia leo. Nilipotoka mimi Afrika kuja kufika hapa, nikafikiri labda kila mtu ambaye yuko Afrika anapofika hapa Marekani afikiri labda anaposikia Marekani eti kwamba anakuja sema anakuja kuchukua hela tu, ni kuokota tu pesa. Kumbe mziki.
Na mambo mengi.
Marekani anaweka kazi nyingi bora.
Hatari ya Marekani aisee.
Ni mziki.
Eh bana, kama mnavyosikia blaza anasema hapa. Kusema ukweli, watu wengi ambao mpo Afrika huwa mnafikiria labda ukifika huku Marekani unakuja kuokota pesa, ama labda unakuja ukifika tu na unaanza kupata pesa. Eh bana, blaza yeye ndo huyu hapa. Ana miezi miwili kama na wiki ngapi kama sijakosea.
Na mwezi mmoja tu maskini ya Mungu.
Mwezi mmoja hapa.
Lakini sasa huu mziki nao kutana nao.
Ndio.
Ni mziki, yani bila kipaji. Autoboy.
Yes. Kwa vijana ambao wako Afrika labda unawashauri kitu gani?
Lazima. Kwa kifupi ina maana kwamba vijana ambao kwa Afrika, sio kwamba eti kwamba mtu akishafika Marekani, aidha wakishafikiri kwamba huyo fulani yuko Marekani ndo ana pesa.
Ndio.
Hapana. Marekani nchi nyingine tu kama kawaida, ila kwa kifupi ni kujituma na kutafuta hela na namna kubalance, kwa sababu Marekani ni sasa tu na Afrika.
Ndio.
Ina maana kwamba kama hujui kutafuta pesa ikukuta hata siku moja. Ni lazima mwenyewe kufanya nini? Upambane, kwa sababu nyumba tunazoishi hapa tumefanyeje? Tumepanga, sio za kwetu.
Ndio.
Sawa? Na lazima ujue namna kulipa kodi 1 2 3. Lakini asilimia kubwa wengi kule Afrika wanafikiri kwamba mtu akishafika Marekani tayari ameshamaliza kila kitu. Kumbe hamna kitu. Kwa kifupi, kipaji ni kitu kizuri sana. Sasa mimi sina kazi hapa, lakini kwa vile nina kipaji cha kusuka, mimi nasuka. Jaribu kujifunza kazi ya mikono, ni kitu kizuri sana na kinamsaidia mtu.
Kwa wajitahidi.
Na historia kubwa sana kwenye hii kazi ya mikono, na wajaribu sana kujifunza kazi ya mikono kabisa, ni kitu kizuri sana. Ni mengi ya kusimulia, lakini ndio hivyo, labda muda uruhusu.
Kweli kabisa. Yes, kama mnavyosikia vijana ambao mko Afrika, ya blaza anawaweka tu wazi. Anawaambia ukweli kwa sababu wengi sana ambao wako Afrika huwa wanafikiri labda akifika huku Marekani atakuja tu na anaanza kazi, anafanya hivi na hivi na hivi. No, no, no. Ujue hapa Marekani ndugu yangu, sio labda unakuja utakuta labda watu wako hivi. Unajua yeye blaza hapa alifika, lakini mpaka sasa hivi hana kazi na hafanyi kazi. Lakini kwa kipaji alichonacho kama mnavyomuona hapa nini, anawekaweka sijui plant juu wigi sijui nini. Yes, anaweka anatengeneza tengeneza kama hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa watu ambao tuna future ya kusema labda tutaenda Marekani ama tutafanya kitu fulani hapo baadaye, tujitahidi sana kujua kazi ya mikono. Ya tujue kazi ya mikono kama gisi blaza alisema, au kazi yoyote ile ambayo unajua ukifika Marekani ama ukifika sehemu ambao labda kuna maendeleo, utakuwa na kitu fulani ambacho kitakuendeleza kwa kile kitu ambacho unakilenga ya kwa maisha yako ya baadaye.